Kwenye maisha ya mwanadamu kila mtu huwa na historia yake ambayo amepitia. Wapo ambao wamepitia historia nzuri, lakini wengine wamepitia kwenye changamoto mbalimbali, lakini all in all hatutakiwi kukata tamaa, tufike kwenye mafanikio au malengo yetu ambayo tumejiwekea. Leo niko na dada mmoja hapa ambaye nimependa story yake, nikasema acha tushare naye kupitia Rick Media. Kuna mwingine ambaye yuko mtaani pia yuko nyumbani anatamani, amekata tamaa na anaona kama vile hawezi kusogea mbele, lakini leo hii niko na dada ambaye ametokea kwenye familia ya chini akiwa dada wa kazi mpaka sasa anavyoongea na wewe yuko zake na familia huko Uswizi. Uswizi anakula zake maisha. Nini ambacho amekipitia, akapitia changamoto gani, ndicho ambacho tunaenda kuzungumza naye hapa. Mimi naitwa Ricky, behind the camera naitwa Director Benny and this is E-Trending ya Rick Media. Mambo
Mambo poa, mzima?
mzima eh?
Ya, mi mzima.
Uko fresh eh?
Mi niko poa.
Kwa jina si unaitwa nani mrembo?
Kwa jina naitwa Edita Ezekiel. Na wewe?
Mimi naitwa Ricky.
Nice to meet you.
Okay, poa. Edita.
Yeah.
Tulikuwa tunapiga story na hapa na hapa, tunafahamiana kwenye mitandao na nini, ukanielezea historia ya maisha yako, the way unavyoishi kwa sasa, changamoto ambazo umezipitia.
Yeah.
Kiufupi tu tuambie wewe ni mwenyeji wa wapi? Nataka watazamaji wa Rick Media pia waweze kufahamu changamoto ulizozipitia zikamtie moyo mtu ambaye amekata tamaa ili aweze kufika kwenye malengo yake.
Nice. Mimi ni mtu wa Bukoba. I'm typical from Bukoba. Yeah. Na
Umezaliwa Bukoba.
yeah, ni mzaliwa wa huko pia, ila kwa sasa naishi Switzerland. Yeah.
Okay, sawa. Edita, maisha kutoka Bukoba mpaka sasa hivi kwenda kuishi Switzerland yalikuwaje? Ulinihadithia kwamba upitia mambo nyumbani, hali ilikuwaje, wewe ni mtoto wa ngapi pia kiufupi tu.
Anyway, maisha yamekuwa ni very complicated lakini the aim ni kutokata tamaa na kuwa na uthubutu kwa sababu nimetokea familia ambayo ni ya chini sana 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 kiasi kwamba sometimes tulikuwa tunakula majani ya maboga sometimes hivyo yani, ha? Lakini mimi nikasema kuzaliwa maskini sio kosa, kosa ni kufa ukiwa maskini and I have to change the family story. Na nani wa kuchange family story ni mimi. Yeah, baada ya hapo nikaa najishughulisha nauza nyanya chungu, nauza majani ya chai yale ndio sijui ndio kijani poli tunaita.
Nyumbani huko kuna baba na mama?
Yeah, lakini walitengana and kutokana hapa na hapa na hapa na hapa baba akafa.
Okay.
Yeah, kwa sababu alikuwa anaumwa and nikawa nimebaki na mama peke yake, kwa hiyo ikabidi sasa mimi ndo ni change story ya familia yangu, lakini mimi ni mtoto wa nne kuzaliwa kwenye familia yetu, na nilivyo change na change vipi wakati sina pa kuanzia, nikaa natafuta vitu ambavyo vimenizunguka. Nakumbuka nilianza na kuuza kisamvu, nikaa natwanga, nauza cha 500, nanunua madaftari, nafanya nini. Baada ya hapo nikaa nimeendelea na shule kwa sababu nilikuwa nafanya vile wakati nikiwa off na shule like weekend na all day, lakini nikiwa shule siwezi kufanya hivyo.
Okay. Baada ya kumaliza form 4 sasa?
Baada ya kumaliza form 4 ikabidi sasa nifanye kazi za ndani kwa sababu I have to wait for the matokeo ya inabidi kwanza sasa nifanye kazi za ndani ili zile kazi za ndani zinisaidie kupata hela ambazo zitanisaidia kuendelea.
Okay.
Zitanisaidia kuendelea na masomo mengine ya juu.
Okay.
Basi na kazi za ndani nakumbuka nilikuwa nalipwa 50,000 kwa mwezi. 50,000 kwa mwezi natakiwa nitume nyumbani hela, natakiwa nitenge hela kidogo ya shule. Yeah.
Okay. Sawa, muda huo ulikuwa unafanya kazi za ndani huko Bukoba au ulikuwa ushatoka umekuja Dar es Salaam?
Muda huo nafanya kazi za ndani nilikuwa huku huku Dar. Kwa sababu nilifika huku Dar nikatafuta kazi za ndani.
Okay.
I mean nilitafutiwa na mtu, kwa hiyo mimi mwenyewe nikajileta nikaendelea kufanya kazi za ndani kwa sababu Bukoba pia nisingeweza kuzifanya hizo kazi.
Okay, sawa. Baada ya matokeo kutoka ya form 4, kazi za ndani unafanya, ulichagua kwenda kuendelea na shule tena au ilikuwaje?
Yeah, nilichaguliwa kwenda A level lakini nikaona A level itanikosti na muda ni mrefu wa kusoma, nikasema let me nichukue shortcut way, nikaenda nichukue chuo cha walimu Mpuguso nikasomea ualimu, lakini sasa hiyo ya kusomea ualimu sikuwa na hela ya kuanzia, lakini kupitia ile hela ya udada wa kazi ambayo nilikuwa napata niliweza kumanage, nikapata nauli kutoka hapa hadi Mbeya, nikapata na hela ya uniform na hela ya nauli kidogo, huku dada yangu mmoja wa Chanika akinisaidia kama almost 100,000 kwa ajili ya.
Okay.
Yeah.
Okay.
Sawa, maisha ya chuo yalikuwaje? Uliweza vipi kulipa ada na vitu vingine wakati umesema kwamba hakukuwa na mtu yote ambaye anakupatia msaada?
Yeah, maisha ya chuo yalikuwa very complicated kwa sababu nakumbuka nimefika sina hata ada, yani nipo tu kama mtembezi, ndio walimu hawakuweza kunielewa, lakini nikakaa nikawaelewesha, nikaambia tuwe na subira huku nikijaribu kutafuta mbinu. Lakini sasa mbinu na ada ilikuwa ni kubwa almost milioni 3 kwa hizo miaka 2 nilizokuwa nasoma, kwa hiyo nisingeweza kuzipata kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo ambacho itakiwa nifanye, ambapo nilisubiri nikafukuzwa chuo kwa ajili ya kukosa ada, nikaja huku sasa Dar es Salaam, nikarudi huku huku nikaanza kuomba msaada, msaada naomba kwa nani? Siwezi kwenda barabarani, nikaanza kuomba hivi, ikabidi nianze kuomba kwa watu. Nakumbuka nilianzia kwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye nikakutana na katibu wake anaitwa Mwinyi. Mwinyi naye hakuwa na msaada zaidi kwangu zaidi ya kunishauri kutokana na kwamba na yeye ana kazi nyingine ambazo anatakiwa afanyeje asolve na vitu ni vingi, na kupitia ule ushauri wake ambao ni kama motivation alizonipa na muelekezo, akanielekeza kwa watu fulani fulani, na mimi sikusita nikawafuata wale watu ambao ni kwanza kabisa nilianzia kwa Diamond.
Okay.
He? Diamond kwanza sijui anapoishi, nikasema sasa nampata wapi? Anyway, WCB, nienda Google nikaanza kuuza kwa sababu I had a smartphone, ha? Nikaenda WCB, sikuweza, nilikutana na Queen Darleen ni mlangoni na yeye hakuweza kunielekeza vizuri alikuwa kwa haraka. Nikaweza kuelekezwa na mtu mwingine ambaye ni mlezi, nikapapata kwa Diamond. Diamond nikasubiri almost 10 minutes, walikuwa kwenye kikao kwa ajili ya harusi ya Queen Darleen Jumapili, ilikuwa siku ya Ijumaa. Nikakaa kaa, Mama Dangote akatoka, mamake Diamond. Alivyotoka Mama Dangote, yeah, Mama Dangote akanipa motivation, akanipa ushauri, akasema kwa sasa sitaweza kusaidia like kusaidia hivyo, lakini mambo ambayo alinishauri ni zaidi ya ambavyo angenipa hela.
Fedha. Okay.
Yes. Kwa kupitia ule ushauri wake kumbe ukanipush kufanya vitu ambavyo ni vikubwa zaidi ya kile ambacho labda Mama Dangote angenipa kama hela.
Okay.
Baada ya hapo wakati naongea na Mama Dangote akajitokeza pia na Bi Tanasha ambaye alikuwa ni kama mke wake, like mke wake Nasibu ya.
Okay. Yeah.
Bi Tanasha naye akanipatia hela kidogo and then it was like wow. Kwa hiyo hiyo hela ilikuwa inatosha, kwa sasa nafanyaje? Naishia hapa nafanyaje? Maana nina muda mfupi, nina kama wiki 2, na hizo wiki 2 natakiwa nirudi chuo. Je, hizo wiki 2 nitapata milioni 3? Je, nifanyaje? Na sikuwa na boyfriend, I'm just alone, mama naye hana uwezo. Nenda kwa Mo Dewji. Mo Dewji na yeye nikamkuta katibu wake anaitwa Rachel. Rachel akanielekeza kwa dogo zake Mo Dewji ambaye ni Hussein na Hasani. Na wao nikawafuata posta, nakumbuka si posta mpya zamani like this. Kwa Hasani na Hussein wakanichangia laki, yeah, like this. Wakanichangia baadhi ya pesa, kiasi cha fedha nikaweka kwenye control number ya chuo. Baada ya hapo ukizingatia na kiwango ambacho kilikuwa kinahitajika, kwa nikaona kama hela haitoshi. Basi nikaa nabuni mbinu, ya what can I do more, nifanye nini? Natafuta mbinu ambayo itakuwa ni sahihi pia kwangu, ambayo pia itakuwa ni salama. Ukizingatia muda ni mchache ambao nilikuwa nimepewa kutoka chuo na nini. Ikabidi niende tena kwa Bakhresa. Bakhresa akanichangia shilingi 500,000 kwa control number ya chuo. Basi nilivyotoka hapo nikaa nimerudi chuo sasa kwa ajili ya kulipa hizo hela, na kweli nikabahatisha kupunguza deni nikamaliza chuo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Maisha baada ya chuo, umesomea ualimu, ulienda kwenye kazi ya ualimu au ulibadilisha tena malengo yako ya kimaisha?
Nilisomea ualimu ndio. Nilivyomaliza hivi chuo tip nikaenda nyumbani. Nyumbani nafanya nini? Sina plani yoyote. Ikabidi mamangu nikamwaga, nakumbuka nilikuwa na akiba kwa sababu mimi ni mtu wa kutunza akiba, nilikuwa na akiba almost 90,000 kama akiba. Nikachukua nikaja huku dada nafikia kwa nani? Kipindi hiko nilikuwa sina ndugu huko ambao najua kabisa kwamba ni specific ndugu nikienda nitakaa kwake comfortable. Kwa hiyo nikaamua nifikie stendi, stendi nalala wapi? Nikajifanya hivyo hivyo kishikaji na nini ili maisha yafanyeje? Yaende, nikajishusha huku natafuta wenyeji. Baada ya hapo nikakutana na mkaka mmoja wa Arusha, nikaa nimemuuliza kama anaweza kunipatia chumba. Chumba nikakipata. Kodi naitoa wapi? By the way nikampa mwenye nyumba simu yangu. Nikamwambia mwenye nyumba sina simu kubwa, chukua simu yangu.
Kodi yako nakutafutia, au nitatafuta mbinu. Asubuhi yake nilikuwa nimebakiwa na akiba ya shilingi 20,000, nikaenda Ilala nikanunua zile nguo za 500 500, almost kama za 15,000 kwa sababu 5,000 ilikuwa ya nauli. Nikaanza kuzungusha mtaani, ile hela ikawa inazaa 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 inazaa. Ilinichukua miezi kadhaa kufikia kama kiwango cha 350,000, kwa sababu nilivyokuwa nauza ile naniliu nguo, nikaa naangalia vitu vingine, nachukua nguo, sometime nakuja na vibanio vya nywele, sometime nakuja na nini, vitu kama hivyo. Sometime nauza vibamia, nazungusha mtaani. Lakini sasa nikaona bado haitoshi, nikaanza kupita naenda kuomba kazi. Kazi nikaenda kuomba Golden Trip Hotel. Na Golden Trip Hotel nimesomea ualimu na hoteli ya Vingiliani, nikawa nimenyimwa. Nikaenda kuomba Athari Mbaud Elementary School. Athari Mbaud Elementary School nikapata, lakini ilikuwa ni temporary kwa sababu ni shule ambayo imebezi sana Kifaransa. Na mimi ni mwalimu wa masomo mengine sio Kifaransa, na pale wanaongea Kifaransa. Basi kwa yule mama ambaye ni bosi wa hiyo, ni kama bosi au msimamizi, akaniajiri nikafanya miezi miwili, lakini bado nikaa na uchungu. Unajua ile unapata kitu lakini bado unaona kama hakitoshi, eh? Nikasema sasa anyway nishapata hii kazi na mimi malengo yangu nataka kuolewa na mzungu, by the way, na muda unaenda. Si unajua?
Ulikuwa na mpango kutaka kuolewa na mzungu?
Nilikuwa na mpango nataka kuolewa na mzungu we.
Kwa nini sasa?
Ayewa.
Black walikufanya nini? Waafrika walikufanya nini?
Waafrika hawajanifanya kitu, lakini siko interested nao kwenye mapenzi. Kwenye mapenzi, yeah.
No.
What can I say?
Okay. Sawa. Na ndoto yako sasa kuolewa na mzungu ilitimia?
Of course. Ndoto yangu ya kuolewa na mzungu ilitimia.
Ulimpataje pataje?
Unajua ukiwa unataka kitu lazima ukifuate. Huwezi ukasema Mungu naomba unisaidie niolewe na mzungu alafu uko Vingunguti kule ndani ndani umechill. Umeona eh? Of course, yeah. Kwa nikaa natafuta yani sehemu ambazo naweza kukutana na watu ambao ni wa hadhi ambao nayoitaka. Nikaa nimemove to Zanzibar, and Zanzibar nafanya kazi gani? Na Zanzibar ninakaa wapi? Maana sina mwelekeo, simjui mtu yoyote. Nikalala bichi. Na kabegi kangu kale kale nilikokuja mara yangu ya kwanza da. Haya, huku kazini naagaje? Nikasema sasa kazini siage, maana ilikuwa ni holiday time. Kazi ya hapo Masaki ya Salimbaud. Nikasema sasa nisiage, maana naweza nikaenda kule Akabuma alafu na huku nishaga nikaharibikiwa. Nikalala bichi pale Zanzibar Paje, nilifikia Paje almost wiki nzima, nalala pale. Sasa bichi pale kuna vitanda vitanda vya bichi pale, kwa hiyo mtu anafikiri ni mgeni. Huku naangalia plani naongea na watu ili niweze kupata taarifa za sehemu ile. Basi nikaanza kufanya mambo ya fashion show, fashion hizi nikabuni kitu nikasema sasa hapa kuna wazungu na wazungu mimi ndo nawataka. Na kuwapata niwapate kwa njia gani? Nikaanza kufanya fashion show. Fashion show ndo nikakutana na Mr. hapo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Sasa hivi mnaishi pamoja?
Of course.
Mmefunga ndoa? Ah, okay. Mlifungia ndoa hapa hapa Tanzania?
Yes, tulifungia ndoa hapa Tanzania kutokana na visa kuwa ngumu. Visa ilikuwa ngumu.
Okay.
Nilinyimwa almost mara tatu.
Okay.
Yeah, cool.
Sawa. Sasa hivi unaishi Switzerland?
Sasa hivi naishi Switzerland.
Una familia?
No, naishi na mume wangu.
Hamna mtoto?
No. Ukiwa na mtoto Swiss is very very expensive, na mimi bado ndoto zangu sijafikia. I want to be a billionaire.
Kwani huwezi kuwa bilionea bila kuwa na mtoto? Ukiwa na mtoto huwezi kuwa bilionea?
Unaweza ukawa bilionea lakini kwa inadepend na sehemu uliopo. Kwa Swiss, kwa sababu mimi ni mgeni pale ndo nimeenda, nikianza sasa hivi kufanya kazi huku nataka niko na mtoto, nikiwa na mtoto siwezi kwenda kazini kwanza, kitu cha kwanza. Siwezi kwenda kazini kabisa. Kwa hiyo nikasema bora nifanye kazi nipate hela, then niwe na mtoto and then hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa, maisha ya Switzerland yako vipi?
Maisha ya Switzerland first is very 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 expensive life, na Switzerland is a beautiful country na ni nchi ambayo kila mtu anatamani. Kule wanaishi matajiri tu na mabilionea by the way.
Okay. Okay.
Na ndio kitu ambacho nilikuwa nafukuzia ili hata siku moja nije kuinua. By the way, sasa hivi pia nimemjengea mama nyumba tayari, nimenunua baadhi ya viwanja, lakini hivyo viwanja nimenunua kwa ajili ya asset ya baadaye nimeweka.
Okay. Basi sawa, nashukuru sana kwa time yako. Mtu akitaka kupata kwenye mitandao ya kijamii anakupata vipi?
Mtu akitaka kunipata kwenye mitandao ya kijamii Instagram natumia Edita, ile inaitwaje ile hapa? Edita Ezekiel 99, the same as Facebook.
Okay.
Yeah, niko na Instagram tu na Facebook.
Sawa, nashukuru sana.
Thank you.
Bye.
Bye.
Dakika ngapi?